Kushukuru sana. Kwa majina mimi naitwa Wandera Josephat, kiongozi wa JO na wajumbe wa assembly wa ODM 30. So mimi nataka kumalizia na kusema ya kwamba wananchi wa Busia wetu na wajumbe wote.
Gharama ya maisha imepanda kabisa katika taifa hili. Bei ya bidhaa muhimu zimepanda, bei ya unga imepanda, zimepanda. Walikuwa wanasema watirudisha, wakiweka Biblia chini, bei ya unga itatoka shilingi 240 itakuja hiyo 170 kwa mfuko. Bei ya mafuta ya kupika zimepanda, bei ya mafuta taa zimepanda, bei ya gasi zimepanda, nauli ya kusafiri zimepanda, karo ya shule zimepanda, kila kitu imepanda. Alafu sasa zaidi ya hiyo, sasa wanazidisha ushuru kwa bidhaa, wanaongeza ushuru juu ya ile ushuru ambayo wako nayo tayari. Wana sasa wanasema kuna ushuru 3% wanataka kutoza wananchi ati watujengewe wewe nyumba. Na wewe kama tayari uko na nyumba, utaki nyumba, unapiga ushuru ya nini? Ya nini? Na wewe hata wewe mwenyewe huwezi kuchagua nyumba hii inajengwa wapi. Unaambia tu hiyo pesa sio ushuru, ati ni contribution. Kama ni contribution, basi ulize mtu ambaye anakubali atoe, yule ambaye hataki awachwe, sio? Sio hiyo ni lazima. Sasa hiyo ushuru yote wanaweka juu ya ile shida ambayo wananchi wako na juu yake. Juzi nilimweleza bwana, punda imechoka. Na mimi naambia Bwana Ruto, wache wananchi wamechoka.
Mimi nataka niseme hivi, ukitaka kujua serikali inashindwa dunia nzima, ukitaka kujua serikali imeshindwa, unaangalia bei ya bidhaa. Ruto anasema ya kwamba hii makosa ilikuwa ya Uhuru Kenyatta, lakini sasa hata kama yeye ndio rais wa bandia, jukumu lake kubwa ni kuona ya kwamba bei ya bidhaa imeenda chini.
Mimi kama mbunge, baba, nataka kuhakikishia ya kwamba mimi nikienda bunge, this finance bill 2023 is not good for our people. Na mimi kama jeshi yako, I am going to oppose that bill. Maisha imeenda juu sana. Saa hii bei ya korokoro imefika mahali haijafika. Saa hii sukari iko bei ingine.
Wakikaa huko wanasema watu wamechukua bilioni 100, bilioni 200, lakini ukikuja mashinani uulize nani amewahi chukua pesa ya hustler, mtu anasema iliniletea 500, nikataka kuchukua wakakata shilingi 30, kabaki 470. Sasa wewe unataka kuanzisha kinyozi na wanakuletea pesa ya kunyoa. Sasa utakuwa utakaaje? Watu wetu walidanganywa. Kwa hivyo serikali ya uongo hatutakubaliana nayo.
Mimi naambia Bwana Ruto siku ya leo nikiwa hapa Budalangi ya kwamba wale wenyenye ambao wako kwa hii kafsha ya neti ya umbu na kafsha ya sukari hawajaguzwa. Wakati huu napoongea bado wako huru. Nani wanasiasa wengine wao wanaketi katika baraza la mawaziri. Mwenye alikuwa katika kafsha ya neti ya umbu anakaa kwa cabinet, na mwenye aliongoza kafsha ya sukari ni waziri. Wiki ijayo nitakuwa nataja majina kule bungeni. Mnajua nyinyi watu wa Budalangi na Busia na sisi watu wa Siaya ndio tunajua shida ya umbu. Kwa hivyo mwenye analeta kafsha ya neti ya umbu anataka kutuua sisi.